Siku moja tu baada ya washukiwa 16 wanaodaiwa kumdhulumu dereva wa kike katika barabara ya Wangari Maathai kufikishwa mahakamani, washukiwa wataendelea kuzuiliwa kwa siku 15 zaidi katika kituo cha polisi cha Gigiri. Hii ni baada ya mahakama ya Milimani ikiongozwa na hakimu mkuu Gilbert Shikwe kukubali ombi la DCI la kutaka muda wa kukamilisha uchunguzi. Wakati huo huo, operesheni ya kunasa wahudumu wa bodaboda wanaokiuka sheria za barabarani inaendelea. Katika eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, baadhi ya wahudumu waliandamana hadi kituo cha polisi cha Kerugoya wakikashifu operesheni hiyo. Hata hivyo, vitoa machozi viliwatatiza waandamanaji.
69 were netted yesterday. So these ones were coming, claiming that they are coming in solidarity with those ones who ran away and left their motorcycles. So the rest, we took them to court. These others who were coming, thinking that we could just release the motorbikes to them, we need them to go and register, and we shall take them to court.
Hayo yanajiri huku makundi tofauti ya wadau wa bodaboda wakirai serikali ilegeze masharti mapya iliyotoa. Katika kaunti ya Isiolo, usimamizi wa muungano wa bodaboda umeirai serikali kuwapa wanachama wake angalau mwezi mmoja ili watimize matakwa mapya ya Wizara ya Usalama.
Uhuru Kenyatta ni rais wetu, tunampenda sana. Venye alisema jana, pia yeye alikuwa na hasira, na hasira tunajua ni hasara. Venye alisema jana, hizo masheria zote tuliangalia tukaona almost yote tunaweza fata.
Pikipiki hizi ni za loan, sasa vile zimechukuliwa tutakula wapi? Kile ningeomba Mr. President, umeweka rule zile umeweka, na hapa mbele yako tumeinua mikono, hakuna chochote kitafanyika kwa wanabodaboda tena.
Japo hatua hii imeendelea kuibua hisia mseto kutoka kwa wadau, serikali imesisitiza haitalegeza kamba. Lengo kuu ni kulainisha sekta ya bodaboda na kuleta ustaarabu. Milia Kisenya, Runinga ya K24.